Kila neno ambalo mtu anaongea nyuma yake lina roho. Kila neno ambalo mtu anaweza kaongea lazima nyuma yake libebe nini? Spika hiyo itazamishe kule chini. Lazima libebe roho. Ndio maana naona kwenye kitabu cha Ezekieli, Ezekieli sura ya pili. Ezekieli sura ngapi? Ya pili. Biblia inasema hivi, na alipokwisha kusema nami, roho ikafanyeje? Ikaniingia. Kwa kuna maneno ukisikia tu kuna roho inakuja. Kwa hapo maneno anaweza kaongea mtu, wewe ukajua ameongea tu maneno, lakini kumbe yale maneno yanafungua maroho kuingia. Kuna watu ambao kila ukiongea nao unakuta tabia mbaya zinainuka kwa kasi ndani ya moyo wako. Kwa nini? Kila wanapoongea maana yake vinywa vyao wanakuwa kama ni mlango wa kupitishia roho chafu. Hiyo ni geji ya kwanza. Geji ya pili, kuna mtu ambaye anaweza kaongea, akiongea anaruhusu mapepo waingie kwenye utekelezaji. Yeye anaongea, tayari akiongea yale mapepo yanaingia kazini. Ndio maana usipende kuongea na watu ambao hawakuongezei kitu. Si tunaelewana vizuri? Unaweza ukawa unaongea, unaona sasa mimi naongea neno, hawa wanalia hapa. Ndipo ujue kwamba maneno sio hewa, maneno ni nini? Ni roho. Unaweza ukakuta kuna wakati unaongea na mtu fulani, kadri unavyoongea naye roho ya ibada inakufa. Kadri unavyozidi kuongea naye roho ya maombi inakufa. Kadri unavyozidi kuongea naye roho ya kiburi inainuka. Unajiuliza nini? Alipokwisha kusema nami roho ikafanya nini? Ikaniingia. Maneno huwa ni roho. Kwa mtu anaweza kaongea neno na lile neno likafungua roho ikakuingia. Na haya mapepo yanayotoka kwenye maneno na yenyewe yana mazingira mawili. Linaweza likaingia ndani au linaweza likatoka wapi? Nje. Likakuaffect. Yaani kuna mtu anaweza kasema maneno, baada ya kusema maneno, ngoja nikwambie. Kuna mtu anaweza kaongea neno kashangaa ghafla umeanza kulia. Kuna mtu anaweza kaongea neno kashangaa ghafla umekata tamaa, unaona bora nife. Kuna mtu anaweza kaongea neno ukashangaa umetiwa moyo. Wakati mwingine mwanangu nakujaga kwenye ibada umechoka, lakini utakaposikiliza ibada kufika mwishoni unajisi una nguvu ya kuendelea tena. Hiyo inakwambia kabisa kwamba nikiwa naongea hapa siongei hewa, ninaongea roho ambayo inakuingia, inakutia nguvu. Ezekiel anasema alipoongea na mimi roho ikaniingia, ikanisimamisha, nami nikaenda. Maana yake hivi tunavyoongea, yale maroho ambayo yalikuja kwenye maisha yako yakitokea kwenye maneno yanafukuzwa na maneno haya ninayoongea kwenye madhabahu wakati huu. Kaa hapa usikilize injili aliyekwambia uje. Kama kuna watu waliongea, walipoongea hofu ikaja, roho zikaingia hapo. Mwanangu usiogope, wewe ni sawasawa na Gideoni wa kizazi chako, wewe sawasawa na Daudi wa kizazi chako, wewe sawasawa na Esther wa kizazi chako. Wote unaowaona wanawatishia wengine, wewe ndo majibu yao, wewe ndo sampuli yao. Watawapiga kama mtu mmoja kwa jina la Yesu aliye hai.